Kwa wapi mpenzi wangu umeondoka umeniacha hapo, sasa umekimbilia nini?
Ah, wewe vipi wewe unaona kabisa hiyo sio kabisa, afu mimi niendelee kukaa hapa.
Maundo haya nataka kabla hawajampita kwa kameramani wangu. Kabla hawajampita kameramani wangu. Hawa hawa hawa, simama kwa mbele pale. Hawa hawa hawa. Oya. Inakuwaje? Mwana kimbia mshikaji.
Mimi mwenyewe sielewi kuna tatizo gani mpaka anashuka sasa, sijajua mnadaiana au imekuwaje mpaka anakimbia.
Kwani wewe mshikaji nani yako?
Kaka, kwani una shida gani?
Ana nataka nijue nani yako, kwani wewe ni mke wa mtu au mami? Nimeshuka kwenye pikipiki na kuja hapa nikuulize maswali mawili matatu na shanga mtu anakimbia. Sasa sijajua kwa nini anakimbia yani. Mbona kama hajiamini?
Mimi yule mme wangu mwenyewe nashangaa ameniacha hapa anakimbia sana, anachokimbilia ni kitu gani? Sielewi.
Wewe sio mke wa mtu?
Mimi sio mke wa mtu.
Sasa anakimbia nini? Yaani kwa nini kakimbia? Yaani ninachojiuliza mimi kwa nini kakimbia mshikaji? Yaani kilichomkimbiza kitu gani?
Yaani mwenyewe hata sielewi. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu. Maana sielewi.
Jamani, mimi nimeshuka nimfanyie dadangu challenge hapa, alikuwa yuko na mshikaji wake. Sasa nashangaa mshikaji kachochora mbio. Umeona bwana? Sasa kilichomkimbiza kitu gani? Hebu ngoja kwanza ampigie hapo tusikie kwamba kitu gani ambacho amekimbia msela wanangu, tujiamini. Sasa kwa nini kakimbia mshikaji? Yaani kilichomkimbiza kitu gani?
Kaka, Kaka, mimi mwenyewe mgeni kama wewe, sawa eh?
Mweke laudi.
Sasa unaponiuliza maswala hayo, kwanza kwa nini kakimbia, mimi mwenyewe amenishangaza.
Wewe mmoja kimbia.
Sasa mimi nikimbie nina shida gani? Nadaiwa nini? Najiamini.
Bye, hebu mpigie kwanza. Hapa patika mweke laudi tumsikie. Muulize kwa nini umekimbia. Tujue anakimbia kitu gani. Sasa anakimbia nini?
Si mwenyewe haiti.
Ngojeni ampigie jamani, tujue kwa nini mshikaji kakimbia. Maana mimi nashangaa tu mshikaji ghafla, mshikaji kachochora. Kwanza sijajua shida nini iliyomfanya mshikaji achochole. Kwa mimi nataka nijue hapa. Mpigie simu ili tujue kwa nini mshikaji amechochora. Tujue kwa nini mshikaji kakimbia mbio mbaya. Leo mpigie bwana, kama vipi arudi bwana, sio vizuri bwana, anakimbia nini?
Sisikii simu mimi kuita.
Koka kuacha sasa. Mama yangu, dadangu kaachwa.
Sasa atakuwa ameenda wapi jamani?
Dadangu.
Nyie huwa mnasemaga, mnakuwa mnashuti mnasema, sio mnakuja mtu mnashtukia tu hivi watu mnaanza mnashuti nini?
Sasa dadangu mimi nitasemaje kwa sababu mimi sikujui, nimekukuta tu njiani hapa hapa, nikikusimamisha nianze kusema. Sasa ndo nimesimama nije kuongea na nyinyi, mimi ningesemaje?
Unakuja kiustaarabu, mtu unakuja kiustaarabu, unakujaje kama hivyo kiugomvi? Yaani kama vile tunadaiana watu wanaogopa.
Inaita hiyo hapo. Sasa wewe unaumia kwa nimewacha.
Mpenzi wangu. Halo.
Hello.
Sasa uko wapi mpenzi wangu? Umeondoka umeniacha hapo, sasa umekimbilia nini?
Ah, wewe vipi wewe unaona kabisa hiyo sio kabisa, afu mimi niendelee kukaa hapa.
Sasa sio gani jamani? Hujiamini au unadaiwa?
Eh?
Unadaiwa?
Bwana bosi bwana, wewe ungeniambia kama wewe ni mke wa mtu bwana, wewe ungeniambia mapema.
Baby. Sasa mbona unanishangaza jamani? Toka mwanzo nakwambia mimi sio mchumba wa mtu.
Kushangaza, ungeniambia kama wewe ni mke wa mtu, ningejua mapema.
Oa mwanetu. Oa mimi so demu wangu bwana, mimi niko na short challenge mwanangu. Sasa umekimbia nini mzee?
Ah, challenge gani mwanangu? Challenge gani kama hivyo leti kama hivyo rafiki yangu?
Sikia, hem njoo kwanza tuongee. Wewe uko wapi? Umefika mbali kwani? Njoo wewe mwanangu. Sorry bwana, njoo bwana mara moja mwanangu tuongee one time.
Baby, baby, baby na njoo tu bwana. Mimi huyu mimi simfahamu mwenyewe, mimi simjui, mimi huyu mwenyewe nimeshangaa, simfahamu mimi.
Sasa kakimbia nini jamani?
Fahamu wewe, mfahamu eh?
Njoo mwanangu, njoo one time moja, njoo tuongee usiwaze bwana. Amani mwanangu, amani, usiogope wala nini. Dah wa.
Kuja mwanangu.
Poa, njoo mwanangu ya msira aje kwanza ili tumsikilize kakimbia kitu gani? Sasa kwa nini mshikaji hajiamini yani? Au ushai kuna sehemu kashai kwenda kapigwa au?
Mnazingua, tatizo mnazingua. Kila mtu anatembea barabarani na vitu vyake kichwani. Pengine labda anadaiwa, mimi mpenzi wake sifahamu. Alafu nyinyi mnafika tu vu pikipiki. Mimi mwenyewe kikweli nimeogopa. Yaani kama ningekuwa na pressure mimi ningeanguka.
Sasa mbona hujakimbia?
Sijakimbia kwa sababu
Oh, mwanetu huyu hapa. Oh, anakuaje mwanangu sana?
Unaleta pigo gani hizo mwanangu? Watu watishana asubuhi asubuhi.
Sasa mwanangu anawekimbia umwacha mchumba mwanangu.
Ah, wewe sio kwa spidi ile mwanangu. Wewe unajua wanawake wenyewe hawa mjini hatuwaamini hawa.
Au si kwa mchumba muamini.
Ah, sio kwamba simwamini, ila ndio hivyo, kikinuka kimenuka.
Kwa hiyo ulihisi kitu gani mimi nilivyoshuka nilivyokuja, wewe ulihisi kitu gani kimetokea?
Ah, huyu mimi ni mchumba wangu, anaweza kama mke wa mume wa mtu huko kanificha, alafu ndo kama hivyo unakuja kupigwa mapanga hadharani. Kwa lazima ujihadhari babu.
Kwa mwanangu mwana nimeshuka kachochola.
Ah.
Sasa mwanangu kama mimi kwa mfano mimi mwizi. Si ningempola mchumba huyo.
Ah, hawezi kuwa mwizi, mwizi anakujaje vile babu? Yaani wewe mnajuana, nilikuwa najua kabisa mnajuana.
Sasa sikia, wewe umedumu na huyu kwa muda gani? Yaani mahusiano yenu yana muda gani?
Tuna miaka 2
Sasa miaka 2 mwanangu, miaka 2 sio kwako wewe. Sasa miaka 2 mimi nashuka unakimbia unakimbia nini? Wewe utaki wewe mimi ninavyoshuka utakuwa uniulize. Wewe vipi? Yaani kama mimi nimekutana naye labda na wiki moja afu una miaka 2, wewe si ndio utakao mtetee mpenzi wako?
Kwa hiyo hebu ukifumaniwa hivi unaulizaga maswali? Ukifumaniwa inabidi ujitetee.
Sasa mimi niko nafanya challenge ya umenifurahisha sana. Samahani sana mwanangu. Bwana wewe sorry mwanangu, au sio?
Hamna noma, hamna noma.
Haina noma.
Kila sana.
Bwana fanya fanya mazoezi kidogo nini mchumba, siku nyingine ikitokea kitu kama hiko usimkimbie bwana. Msamehe.
Kweli? Eh?
Wai, mama.
Yaani umenikosea sana. Kwa hiyo kama angekuwa ni mtu mbaya mimi angekuja kuniteka.
Hamna, basi nisamehe. Nisamehe basi.
Hawezi kukimbia tena, msamehe.
Na nyie mkomage machele.
Poa poa. Walidi wanangu. Wanangu mtie majasiri kidogo. Yaani mimi nimeshuka tu kwenye pikipiki wanangu. Mtu kachochola wanangu. Da, wewe kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe hapo chini uendelee kujipatia matukio makubwa. Nataka nione wale wanaume ambao wana ujasiri na wale ambao waoga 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 tu wataki mjini. Mchumba hutaki kumkimbia. Ya kata mwanangu fai mtu ondoke.